Okay bwana, pambano la Mwakinyo kila mmoja nadhani kaliona. Mimi ni kati ya watu ambao nimeangalia live kabisa mwanzo mpaka mwisho. Yaani nimeona kakaza sana. Nikisema kakaza sana Mwakinyo, tulikuwa tayari tumeshamwekea matumaini makubwa sana, lakini kwa jamaa ambaye amekutana naye jamaa, badala ya pambano nimebidi niende nikamfuatilia historia yake nzima ya mapambano yake ya nyuma. Jamaa anachapa ngumi vibaya. Yaani mi niseme tu kitu kimoja kwa Tanzania, kama si Hassan Mwakinyo kwa raundi hiyo ambayo amefika ya 9 mpaka amefeli hilo pambano, sidhani kama kutakuwa kuna bondia ambaye anaweza kuchukua nafasi ya kucheza na huyo jamaa. Jamaa anapiga ngumi sana, ningesema anapiga ngumi sana. Kwa mtu ambaye anamjua jina lake, si bondia maarufu sana kiupande wangu, sikuwa namjua before. Mfuatilie, kaangalie video zake za mapambano ya nyuma, utajua Mwakinyo nini alichokutana nacho, kwamba mpaka Mwakinyo amesimama mpaka raundi ya 9, ujue kwamba Mwakinyo si kimchezo mchezo kama jinsi ambavyo watu wanavyomchukulia kabisa, yani kabisa. Fanya uchunguzi katika hili ambalo mimi nakwambia, utapata kujua Mwakinyo kushindwa lile pambano ilikuwa ni haki yake ama imekuwaje. Lakini sisi tunamwaminia bwana. Nadhani katika changamoto ambayo ameikuta itakuwa ni nguvu moja ya kumfanya afanye mazoezi kwa bidii kubwa sana na kujiandaa katika mapambano yajayo. Bwana, hii ni Case Closed na mimi Mo Smart Diego. Bye bye.